Shukrani sana.
Of course kwa sababu ni director, inawezekana tayari ushasikia baadhi ya magoma na nini, pengine tayari na location imeshafika. Tuambie unalionaje kimauzo hili EP?
IP kwanza ningependa kwanza kumpongeza Ibraah kwa hatua hii kubwa sana. Unajua kwenye tangu aanze career yake nafikiri ni albamu ya pili, ushaona.
Yeah.
So na mimi nimefurahi kwa sababu na nyimbo yangu pia nimeshirikishwa ndani ya hii EP. Kwa hiyo yeah.
Ah, sasa nilikuwa najiuliza hii ni DJ gani ile?
Ukiangalia track namba 5 ni featuring DK. So tupo huko ndani.
Okay. Umeimba au umeenda kama DJ? Kwa sababu director Kenny somehow wewe ni DJ pia.
Subiri sasa. Tunaona kama DJ pia, lakini msubiri ngoma yenyewe ndo kama hivi tunakuja kuisikiza wote kwa makini. Yeah.
Ama piano hiyo.
Usubiri sasa tuingie ndani.
Au sio?
Yeah.
Sawa, uzungumzia muziki wa Ibraah pia tangu mwaka, kwa sababu kidogo amekuwa kila akigusa imo, amekuwa akipeperusha vyema bendera ya industry music Tanzania, Singeli, Bongo Flava na manini.
Yeah.
Mpe maua yake kwa leseni mpatia leo.
Kama nilivyosema mara ya kwanza, hii ni pongezi kubwa sana kwa Ibraah na Konde Gang kiujumla, kwa sababu sio kitu kidogo, unajua ku arrange EP, na ninachokipenda Ibraah ni mtu wa kuenda front, yani ni mtu ambaye anapambana, ushanielewa? Yani anaweza kama hii ngoma ambayo nimefanya naye, yani ni mtu ambaye anakimbiza bwana, Ken vipi? Mixing vipi Ken bwana? Tunafanyaje?
Sasa.
Yani ni mtu ambaye yuko front sana, kwa hiyo ana bidii. Kwa hiyo kitu kikifanya kwake ni kikubwa sana, kinamuongezea value zaidi, kwa sababu value sio kuimba, value ni kutoa vitu kama hivi, kwa sababu hii ni kama albamu ya picha. Imagine picha yako, picha zako za miaka na miaka mpaka leo zipo. So kuwa na albamu ni kitu poa sana kwake yeye. Yes.
Sasa nasikia wewe ndio ulitoa wazo la lazima Malaika awepo katika ile goma, video ya Marioo na Harmonize, na ihusishwe sini ya ubebaji.
Asa. Bwana, sasa kinachokuja ni kwamba mimi natengeneza vision, ushanielewa?
Sure.
Lakini vision nikishatengeneza lazima ni collaborate na artist wenyewe wanaonaje.
Sasa.
Kwa hiyo sasa kama hivyo share na kina Marioo na Harmonize, kila mtu anapendekeza mtu wake. Kwa Harmonize kwa sababu rafiki yake, best friend wake ni Malaika, akasema mimi nitakuwa na kama unavyomjua Konde. Kwa hiyo tukasema hatukuweza kuwa na pingamizi kwa sababu tunajua vitu vyake na marafiki zake wanakuwa vipi. So yes.
Sawa sawa.
Ilikuwa hivyo.
Na of course imeleta gumzo pia, wengi wakafika mbali kudhania labda tayari mahusiano na nini. Lakini tuhadisie kilichotokea location, maybe wa Tanzania na mashabiki wa music ambao pengine walichukulia negative au walichukulia positive, wajue in deeply.
Yeah. Bana, kiukweli kitu ambacho kwa kinaendelea location kama kawaida, kama unavyoshoot, unajua pale tunakuwa kazini. Tena hamna mapenzi, hamna nini, lakini kuna ile tu energy, lazima energy ziwe pamoja, lazima mtengeneze partnership ambayo mnaweza mkafanya kazi pamoja, kwa sababu let's say kama tukiweka misingi sana ya kazi inakuta kama ni saa moja uwe hapa, lakini sometimes inabidi uapply utu pia na let's say kama Harmonize kwa pale lazima ame apply kitu ambacho kinaitwa partnership. Kwa ni marafiki ambao ilikuwa hivyo, ya hamna kitu complicated pale.
Sawa sawa.
Yeah.
Harmonize alisema 2026 ataileta Grammy ya Tanzania. Of course ndio director yake mkubwa. Inawezekana goma hilo nalo likawa limeshindwa director Kenny, ikawa director kwanza pia Tanzania kuhakikisha chupa lake linapata hizo tuzo.
Yeah, hapo ni uwezo wa Mungu tu. Kila kitu kinawezekana kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu kila kitu kitatimia.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa kuna siri gani hatujaijua mpaka sasa hivi kwenye machupa ambayo yapo ndani? Of course tunaamini kuna kazi nyingi zimeshutiwa, lakini zingine bado hatuna taarifa nazo.
Yeah.
Lipo unajua ni balaa lipo huko alijaja.
Naweza nikasema Disemba hii kuna albamu nyingi sana zinaachia za wasanii wengi sana. Kwa hiyo tegemea kuona DK, tegemea kuona Director Kenny, tegemea kuona verse kwenye kila visualizer na kwenye kila video. Vitu vingi sana vipo ndani. Siwezi kuvisema hapa kwa sababu mwisho wa siku ni biashara ya watu ambao nafanya nao kazi, ushaona, lakini kuna video nyingi sana ambazo zipo ndani. Yeah.
Sasa booking ya director Kenny ipoje? Kwa sababu huu mwaka umeshiriki machupa mengi sana, kuna matata mara Zanzibar location, mara imesafiri imeenda mkoani, na sidhani kama hiyo itatumika labda kwa siku mbili au matatu.
Yeah. Kweli.
Nafikiri ni project ya masiku kadhaa kukaa. Plus tena kuna msanii mwingine Ibraah, plus kuna Harmonize, kuna wasanii wengine. Ikoje ratiba yako kuhakikisha kwamba booking yangu tunaondoka hivi?
Kikweli ratiba yangu ni ngumu sana, yaani mpaka hapa mwenyewe nimeweza kumake kwa sababu na Na nyimbo, kwa sababu hapa nimetoka location straight.
Eh bana.
Ushaelewa, kwa sababu kuja tu kuhakikisha bwana kila kitu kimeenda sawa, nishike mashine pale au DJ then nichomoke, kwa sababu inabidi nirudi kwa kuna vitu watu sasa hivi wamepumzika. Kwa nipige hapa kidogo nirudi zangu tena location. Kwa ratiba Desemba inakuwa ngumu sana, yeah. Kwa sababu mwisho wa mwaka huu. Yeah.
Nimeona una ukaribu na kina Lamata pia na ni madirector pia wana matamthilia yao. Kuna some ideas huwa mnashare labda movies na music industry kwenye mpango wa kushoot?
Hamna, sio. Lamata ni rafiki yangu na tumekuwa, mimi nasema kwenye kipindi tunapambana, yeye ni mtu ambaye anani push pia. Kenny bwana, twende hapa, twende hapa, twende hapa. Lakini industry mbili tofauti, yeye anafanya upande wa films, anafanya kwenye upande wa music. Kwa hiyo industry mbili tofauti. Lakini kama kuna idea ambayo inahitaji storyline nzito, lazima nimshirikishe Lamata, bwana unaonaje? Kwa sababu yeye ni mzuri kwenye storytelling na nini. Kwa hiyo lazima nimshirikishe. Ni my sister, so yeah.
Sasa imechukua muda gani ile scene ya Harmonize pale kubeba Malaika Cute?
Ah, Mike utatuua.
Ile kumbeba Malaika Cute pale, ile ilichukua muda kweli au ilienda one take?
Kwa sababu before kuanza kushoot kwa kuna photo shoot ambayo inafanyika pale, ushaona kama picha ambazo umezipost. Kwa kuna photo shoot ambayo ilikuwepo, yote ni kujenga ukaribu na nini, ili sisi tukija kwenye video ni mambo ya motion sasa. Kwa hiyo ukaribu wao nadhani wenyewe wanajua, lakini sisi tulipenda kitu ambacho nataka kitu perfect, kwa hiyo na connection baina yao, kwa hiyo walinipa hicho kitu ambacho nakitaka. Yeah.
Yaani wewe ni miongoni mwa directors ambao mnashoot video bora sana na zenye quality kubwa sana.
Sasa okay.
Kwa hivyo tunakupa maua haya ambao una deserve kabisa. Nataka nifahamu gharama ambazo zinatumika kwenye kushoot video za Tanzania. Pengine kwa watu ambao kuzungumza kwamba kuna baadhi ya video ambazo zinashotiwa mpaka milioni 500 huko, lakini kwa wewe nataka nifahamu kama director pia, Tanzania kuna video ambazo unaziona wewe kwa sasa hivi zinafika hizo bei za kufika mpaka milioni 500?
No, milioni 500 naweza kusema kila video ina gharama yake.
Shusha kidogo wakubwa, samahani.
Yaani kila video inakuwa gharama yake kutokana na idea. Yaani siwezi kusema kwamba eti hawezi kufika milioni 500, hawezi kufika milioni 100, no. Yaani video yote inaweza kufika mpaka bilioni kutokana na idea gani ambayo inaweza kuonyeshwa ndani ya dakika 3, ndani ya dakika 3 au dakika 4 ya nyimbo. Kwa hiyo unaweza kusema bwana, kila kwa sababu nyimbo let's say kama nyimbo ya dakika 3, mtu anaweza akasema kila neno aweke sini moja moja, sasa unaelewa? Kwa hiyo kila sini unakuta inagharimu milioni 5 au milioni 10. Sasa ukipiga sini 100, umeshaelewa? Kwa unakuta hivyo vitu vinawezekana, lakini kutokana na ideas za Tanzania na nini, yes. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kinashindikana.
Nimekuuliza hili swali kutokana na video ya Komasa kwamba baada ya kutoka kuna maneno ambayo yalitokea mengi sana, madirekta kuchanganya kwamba alihusika huyu na huyu, lakini pia kwenye gharama pia ileta maneno mengi sana.
Yeah.
Kwa experience yako kama director pia unaiona hiyo milioni 500 kwenye video ile?
Tatizo sio kuona, yani kitu ambacho unakiona sio kama ndio kinaleta maini, kwa sababu lazima uangalie logistic wise, yani hawa watu wamesafiri kutoka wapi, wamefanya nini, watu wamelala vipi, wameenda wapi, nchi gani, mandege manini. Kwa hiyo hiyo yote inaingia kwenye project moja. Unaelewa? Kwa hiyo sasa hivi ukisema unataka kufungua biashara, huwezi kutoka kupiga hesabu eti mali ambazo zipo kwenye duka ambazo unaziona. Huyo mtu amepata vipi frame, unaelewa? Kapata vipi sio madalali, sio kupa decorate pale. Unakuta inakuwa hivyo. Kwa hiyo sio gharama eti video tu unaiona hivi, no. Kuna behind watu wanavaa nini, sio wamesafiri vipi, mandege wamepanda ma private. Kwa hiyo gharama ukiambiwa sio kwamba eti wanadanganya au nini, lakini kutokana na pia wewe mwenyewe unaweza ukapimanisha huyu mtu yuko sahihi au yuko uongo. Yes.
La mwisho hili hapa, ili kuinspire pia wasanii wengine pia na kumpa maua yake huyo msanii. Ni msanii gani ambaye mshafanya naye kazi ukatumia gharama kubwa sana, pengine ilikuwa ni kiasi gani, ili kuinspire na wengine kuinvest pia kwenye kazi zao?
Mara nyingi kusema viasi waga ni uongo, kwa sababu kila project inakuwa na watu tofauti tofauti, na wasanii asilimia nyingi watu wote wanafanya nao lazima watoe budget nzuri, kwa sababu ni A-list na project kama mwenyewe unavyoona. Kwa budget lazima mchuzi uwe heavy, kwa sababu mwisho wa siku ni investment.
Bei kubwa ni kiasi gani?
Bei kubwa?
Kufanya
Bei kubwa ni nyingi.
Milioni ngapi?
Hawezi kusema.
Miaka kadhaa, miaka kadhaa,
Eh?
Mia ngapi?
miaka kadhaa.
Zinafika kwenye 100?
Cheza umo mwenyewe mtagesi sasa.
Sawa sawa.
Si ndio?
Sawa, mimi naomba tumalize hili kwa ajili ya kusikiliza EP. Kuna clip ilikuwa imetrend wakati mnashoot video moja na Harmonize, alikuwa na kama ana uvivu fulani kwenye kushoot, ameshachoka. Kwa hiyo ndio kwa anamwambia hii ndio inaleta maana kwenye shoot. Kwa namna huwa wanakusumbua kwa namna hiyo wasanii, wewe una vision yako ya hiyo video, wao wanakuwa wamechoka.
Inavyokuja ni kwamba sisi wote ni content creators. Kuna content creators wa audio na content creators wa visual.
Mimi nipo kwenye upande wa visual, lakini wasanii wapo kwenye audio, unaelewa? Kwa hiyo kwenye audio ni easier kwa sababu ni atafika kwenye mic, ata flow, anaweza kapiga hata one take akaondoka akabuka. Lakini kwenye video different scenes, unaweza ukashoot hata siku 2, siku 3, siku 4. Kwa hiyo kuna msanii energy unakuta amechoka, lakini wewe kama unataka udeliver kitu ambacho kinatakiwa, inabidi umforce afanye kile kitu bana, inabidi iwe hivi, kwa sababu mwisho wa siku usipo force, usipofanya, lawama itakuja kwako director kwamba haupo accountability kwenye kazi yako. Kwa hiyo bora uonekane mbaya, lakini unapata kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo wasanii yes, usipokuwa accountability nao, kwa sababu hamna mtu ambaye hapendi kwenda nyumbani kwenda kupumzika, ushanielewa? Kwa hiyo unaanza na kesha mpaka asubuhi, kwani sisi zangu nyumbani. Kwa ile mood lazima wewe unajua jinsi communication skills unaifanya vipi ili mtu ajifeel yuko home na anafanya kazi sahihi kabisa.
Big time, my brother.
Shukrani sana.
Wow.
Na sasa mmetisha sana, nimependa support yenu. Asante.
Maisha.